Kwa kutokana tumerahisisha, tutafutani. Ninapiga filimbi, anafika hapa. Ngoja nichukue filimbi yangu nimpigie Chitoto. Tayari umefika, umefika Chitoto, vizuri sana. Leo ikifika saa 7 kamili ya usiku, afe bibi yako, tupate kunywa damu na tule nyama. Sawa?
Sawa, hata mimi pia na hamu ya kunywa damu.
Safi sana, safi sana. Tutakunywa tena, utakunywa nyingi. Ndio?
Ndio.
Naweza mkaenda.
Karen jina lake mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatuunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba hata kwenye
Saidi, nakuomba kuwa makini na mama yako, maana hali yake haitabiriki hata kidogo. Na nimemtoa hapo mtaa wa mbele jalalani, anaweza akakamatwa na watu akafanyiwa kitu kibaya, akapigwa.
Ruben mimi nilimwangalia ila nikasinzia kidogo ndo akanitoroka. Ila nashukuru sana.
Sawa, haina shida, ila nakuomba kuwa makini naye. Kuna hali yake yenyewe ipo hivi.
Sawa.
Bye.
Haya.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Naona leo mkuja kunisalimia.
Mwenzangu.
Karibu kigode hiki hapa.
Asante za kwako.
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Naendelea vizuri. Sijui mama naye anaendeleaje.
Huu mguu ndio wako shoga yangu. Kila kukicha hali ya mama inazidi kubadilika ndugu yangu. Mama hali yake mbaya Ashura. Hali ya mama mbaya. Kwani ule mtaalamu wako hajarudi?
Yule mtaalamu anasema narudi bado wiki moja. Kwa hiyo mvumilie.
Nimvumilie shoga yangu, mtu kila siku hali yake inabadilika, au nikamtafute mtaalamu mwingine Ashura?
Hapo shoga yangu kwa mtaalamu mwingine hata sikushauri. Kwa sababu wataalamu wa sasa hivi matapeli kama nini, ila yule baba mwaminifu, tena anatibia huyo. Wewe mvumilie.
Hivyo umemwona mama sasa hivi alivyobadilika?
Sasa tutafanyaje shoga yangu? Inabidi umvumilie.
Yaani nimechoka Ashura, nimechoka na mazila, nimechoka.
Shoga yangu. Juzi kiduncho usimfanyie fujo msulikanzi kazini kwake.
Kisa nini tena?
Wanaambia tu nimechukua maumbile.
Ya unajua unanichekesha unavyoniambia maumbile. Sasa maumbile unayapeleka wapi? Mbona mambo mengine ya ajabu haya?
9. Shoga yangu yeye acha. 9:10 akamkuta babani, acha mvamie. Fujo fujo unaambiwa. Msulikanzu karudi nyumbani domo kalivimbisha hilo.
Shoga yangu angalia, hao wauni kule masiala. Wanataka kuharibia ndoa yako shoga yangu.
Yaani na mtihani shoga. Fanya kama unaona.
Hey. Mbona mambo yanazidi kwa mambo tena?
Wewe acha shoga yangu. Likitoka hili linaingia hili. Mimi nahisi kuachika kabisa.
Hata usiachike. Pambana na ndoa yako, pambana. Yaani usifikiri hata kuachika, mimi hata sikushauri kuachika.
Sana fanyaje shoga yangu?
Pambana tu na ndoa yako.
Haya, subiri nipambane mimi.
Pambana. Mimi naenda, nimemwacha mama na Aneti. Sinamjua Aneti yenyewe acharuki kwenda mara kwenda kucheza, mara huku.
Watoto tena.
Ngoja niende shoga yangu.
Haya, karibu tu kuna ushosha vyombo.
Haya, kwa heri.
Haya, utamsalimia mama.
Haya.
Haya.
Yaani Idrisa, nilijaribu kuongea na mama kuhusiana na baba yetu, nikamwambia kwani mama, baba yetu uko wapi? Maanake hata hivi tunapopita hivi mitaani tukikuta wenzetu na baba zao, leo inatuuma. Alinichamba, anatuambia toka mmekuwa mshai baba yenu kuwaletea, aliletea hata sukari si, yaani akawepo anatuchamba anatusema, akatuambia na ole wenu siku nyingine tuongee kuhusu hilo swala la baba.
Hata mimi natamani kumuona baba, lakini sijawahi kumuona. Sijui amefanana na mimi, sijui amefanana na yeye, ila mimi nitajaribu kumwambia mama.
We he, jaribu uone atakavyokuashia huo moto. Mi tu ninakushauri usimwambie.
Hata kama akinisema mimi bado namwambia tu.
Mi nakushauri usiende tu, manake atakavyokufanya utajua mwenyewe. Eh, dada umefikaje hapo?
Afu baba, kuna kitu nimesahau kukwambia.
Naam. Nini tena?
Jana tulivokaa pale sebleni, si ulisikia ninaitwa?
Ndio nimesikia. Ya.
Yule alikuwa ni rafiki yangu Ruben.
Ruben?
Ndio.
Kwa semaje?
Alikuja na rafiki yake anaitwa Karen. Alikuja akaniambia, ukitaka mama yangu arudi katika hali yake, ufanye toba na ufunge na uwasaidie watu wenye uhitaji, atapona.
Karen.
Ndio.
Karen. Afu Karen huyu yani hata Boka alishia kuniambiaga kuhusu Karen. Kwa hiyo ndivyo alivyokuambia hivyo?
Ndio.
Una uhakika kukwambia wewe ni hivyo?
Ndio.
Basi sawa mwanangu. Acha mimi niende nikapambane kutafuta riziki. Nitaporudi hapa tutakuja kukaa chini tuongee vizuri. Sawa?
Sawa.
Na hilo swala mimi nitalifanyia kazi kiufasaha zaidi pate mama yako apate kupona. Sawa mwanangu?
Sawa.
Nimeona kama hivi nimefishafua hapo nguo za mama yako hizo na uniform zako za shule hizo, usiende mbali, ziangalie ili wasije kaziiba, sawa?
Sawa.
Na uangalie mama yako asitoke nje.
Aya.
Umesikia? Ila na kingine, endapo nitaporudi nitatamani sana nionane naye huyo Karen. Yaani ikiwezekana nifanye juu chini, kama unapajua. Kwa unapajua?
Ruben aliniambia alikuwa anakaa mtaa huu ila akahamishwa kule Magengeni.
Amehamishwa Magengeni. Ila Ruben anapajua atakuwa.
Eh.
Atakuwa anapajua. Basi nitaporudi hapa itabidi tukutane na Ruben afu ili twende kwao kwanza kwa leti kapajua. Sawa?
Sawa.
Ah, mwanangu wewe nende kwa kazini afu baadaye tutaonana, sawa?
Sawa.
Hela nimeacha pale kwenye meza pale. Kwa utaangalia kama chochote unajisikia kula, kuna mama yako naye anataka chochote juisi nini utambembeleza hali, sawa?
Sawa. Sawa.
Ah, mwanangu baadaye baadaye.
Haya.
Ah.
Hapa tuko wapi? Dada, kumbe wewe ni mchawi.
Haya kuhusu. Sasa mchague moja, mkubali kujiunga kwenye uchawi ili muendelee kuishi, au mkatae mfe mpotee kwenye uso wa dunia.
Hapana, turudishe nyumbani.
Ah, mmechoka kuishi eh?
Turudishe nyumbani.
Mmechoka kuishi eh? Sasa.
Sawa, ngoja niwapeleke kwa mama. Wakubali wakatae, watajiunga tu. Umejileta kwenye anga zangu eh? Sasa subiri nikuonyeshe jinsi ninavyokumaliza.
We dada, na swali moja tu, au unawapeleka wapi?
Umechelewa mtoto, nawapeleka kwa mama yangu. Hawa wakawe wachawi rasmi sasa.
Mudi, mkuu yuko anafanya maombi, lakini kaniagiza kasema uende duniani haraka iwezekanavyo kamwokoe Karen, maana uko kwenye matatizo. Kisha ukishamwokoa mwambie aende kwenye mlima wa Agano haraka kwenda kufanya maombi ili arudishiwe nguvu zake. Sawa?
Sawa.
Sumaya! Sumaya! Yaani hawa watoto leo wakirudi leo watanitambua, watajuta kuzaliwa na mimi. We Sumaya! Yaani una mkubwa mzima kabisa, sio hata limendapi jamani hawa watoto mimi jamani, leo leo we Mungu nipe uvumilivu mie. Ah! Sumaya! We Sumaya! Ai! Hebu ngoja niende huko barabarani.
Karen, najua una nia ya kuwasaidia watu, ila kwa sasa huna nguvu tena, inabidi tu uende nyumbani kwenu ukapumzike.
Mudi, hawa watoto wanaenda kugeuzwa wachawi, na mimi sitaki litokee jambo hilo.
Karen, wewe hauna nguvu kwa sasa, wewe tu rudi nyumbani kwenu ukapumzike. Kesho nitakuja kukutembelea.
Sawa.
Nyota ya jaa, nyota inayumba hata kwenye
Odi.
Karibu dada.
vivuli.
Asante za hapa.
Salama, karibu kae.
Asante, shafika. Anza siku.
Salama, mnaendeleaje kwa kweli?
Twashukuru. Vipi hali?
Salama, watoto wanasemaje?
Watoto hawajambo.
Karibu, tunafua.
Haya, nakuona Hadija.
Bema.
Ni mwezi wa 6 sasa huu. Nimeona kimya. Hujalipa pesa yangu bado.
Mama, usinione kimya, na matatizo. Na matatizo makubwa sana. Kazi nimefukuzwa mamangu. Na mamangu ndani mgonjwa. Usinione kimya, hivi nitaka nije, nikasema siku mbili hizi nije tuongee, ila bahati yake umeniwahi mamangu.
Haya matatizo yako na si nyumba zetu tunategemea hela. Hapa ni mjini. Kwa sababu pia mimi nina shida zangu. Mimi nategemea nyumba yangu kwa mambo yangu. Sina kazi yoyote hapa unaponiona. Kwa hiyo nataka pesa yangu. Kama huna pesa yangu inabidi uondoke. Nakupa wiki moja tu, sitaki mjadala na wewe.
Naomba univumilie.
Nakupa wiki moja uondoke, sitaki mjadala na wewe. Nyumba yangu ndo kula yangu.
Naomba univumilie wiki hii. Kuna mtu kaniahidi atanipa pesa.
Siwezi kukuvumilia. Nishakuvumilia vya kutosha. Hiyo pesa ya miezi 6 nakuachia. Naomba utafute hela ya kuhamia kwa nyumba yangu ili uondoke, waje wenzio wanajua kulipa. Wiki moja tu, sitaki mjadala na wewe. Nikija mkute haupo hapa.
Naomba univumilie. Wiki hii kuna mtu kaniahidi atanipa pesa.
Siwezi kuvumilia.
Naomba univumilie.
Nakupa wiki moja tu, nikija nisikukute kwenye nyumba yangu. Naondoka.
Haya.
Mwanangu, njoo. Hujambo mwanangu?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba. Utakuwa unanikumbuka mwanangu?
Ndio, nakukumbuka.
Samahani, nataka nikuulize, umenionea watoto wangu huku, mmoja mwanamke mwingine mwanaume. Huyo wa kike mnene mnene hivi, mdada kidogo, ako kiume yani kanalingana lingana na wewe tu hivi, cheusi kembamba. Hujawaona mitaa hii ya kwenu?
Ah, watoto wako kama nawajua hivi. Si mmoja yule wa kike anapendaga kuvaa ushungi?
Ehe, huyo huyo ndo huyo huyo ndo watafuta mwanangu.
Sasa mimi sijawaona hata.
Takuwa wameenda wapi hawa watoto? Yaani sio kawaida yao kabisa, ni kuondoka bila kuniaga. Sasa leo ameenda kuchezea wapi jamani? Sumaiya mkubwa mzima na yeye kweli jamani. Yaani leo nikimuona huyu wanavyonisumbua hivi, hey, kazi wanayo leo.
Ehe. Mutakubali kujiunga na kundi letu la kichawi au msimamo wenu ndio uko pale pale?
Hapana.
Bado wabishi?
Tupeleke kwetu.
Eh?
Turudishe kwetu.
Hawa wanajifanya wabishi. Ila adhabu yenu ni moja, ni kuwaua na kuwala nyama.
Turudishe kwetu.
Hamrudi kwenu.
Turudishe kwetu. Turudishe kwetu.
Mnaliwa nyama.
Hivi Malkia, hao umewezaje kuwaleta hapa? Wamefikaje hapa?
Hawa wameniletea Chikito. Hawa vitoto Chikito hawa aliwaroga. Baadaye akaenda kwa mama yao na hawa watoto kujifanya yeye mwema ili aonekane Kareni ndio mbaya.
Akawasaidia.
Wakati anawaleta huku akakutana na Karen. Akakapiga bomu. Ndio ameniletea hawa hapa. Sasa wanakuwa jeuri kukubali kujiunga kichawi hawa.
Waliwe nyama.
Hapana.
Sasa sikilizeni, hawa adhabu yao moja tu.
Ndio.
Ninawaweka kwenye chupa hawa. Mtawaweka kwenye chupa milele.
Hapana.
Hivi nyinyi mnajua sisi wachawi furaha yetu kubwa ni kuona wanadamu wanateseka Sasa
sana.
Hapana. Nisamehe.
nitawafunga midomo milele, hamtaongea.
Hapana. Turudishe kwetu.
Bado wabishi?
Turudishe kwetu.
Sawa, adhabu yao moja.
Turudishe kwetu.
Ni watoto hawa. Samahani dada. Za saizi dada.
Salama za jioni.
Nzuri. Samahani dadangu.
Bila
Nilikuwa naomba nikuulizie, uliwaona watoto wangu wawili hivi, mmoja kabinti kakubwa kubwa hivi na kingine katoto ka kiume kadogodogo hivi?
Hapana, sijafanikiwa kuwaona.
Mungu. Yaani dada, nimechoka, yaani nimewatafuta leo kutwa nzima, mimi na haha kuwatafuta hao watoto.
Pole.
Asante. Yaani hata hivyo moyo wangu unajaa na wasiwasi.
Shida nini?
Kwa sababu juzi kati tu hapa watoto wangu walilogwa. Walilogwa na nikakutanaga na mdada mmoja akaniambia aloga ni katoto kafanya hivi kadogodogo kanaitwa Karen.
Karen? Karen ninayemjua mimi au?
Ka binti fulani nako kadogodogo tu hivi keupe keupe hivi.
Hapana, Karen sio mchawi. Karen kawaumbua wachawi katika huu mtaa. Huyo mdada aliyokuambia ni muongo.
Karibu.
Asante.
Hivi hapa mmepajuaje? Maana kuna kona huku, mara ukate mara ukunje.
Tulielekezwa na Ruben.
Sawa.
Huyu ni baba yangu.
Ah. Nimefurahi kukujua.
Asante kali, ni jambo lakini.
Jambo.
Okay. Mama yupo au baba?
Hapana, mimi naishi na mzazi mmoja tu ambaye ndo baba. Mama alishafariki.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Sasa mimi nimekuja hapa mwanangu kutokana na ujumbe ambao uliompa Saidi mwenzio. Sasa nimekuja hapa kwako ili maji nipate kujua hivi ni sahihi kama ulivyomwagiza kwamba ni kweli kabisa nikifanya ibada na kutoa sadaka kwamba mke wangu anaweza kurudi kwenye hali yake kama ya zamani, au ni maneno tu ambaye mwenyewe tu aliamua kuja kuniambia?
Hapana, moja kwanza inachotakiwa ni imani. Na wewe mpaka unakuja kuniuliza inaonekana una imani potofu.
Nyota ya jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivuli anang'aa. Dhidi ya wachawi anapigana ili kuokoa ulimwengu hatua kwa hatua. Nyota ya jaa, ujasiri ndani yako, moyo wako unatuangazia. Wachawi wananong'ona gizani, lakini.